Unajua nimejaribu bado ni nzito.
Unajua mimi sitaki ku disrespect her.
Kwani ushamfungulia?
Sasa si tuliambiwa she's woman. Sasa she si alimention she. Sasa akimention she, si obviously she's a woman.
Umepiga hiyo perfume vizuri. Umepiga hiyo perfume vizuri. Director. At least unasikia harufu ina balance.
Napiga mimi nikwambia acha ku disrespect maiti, hutaki kunisikia. Kwanza huo mzee leo tunamuita hataki kukuja, hata akule zake ndo ajue.
Hizo macho naye zinatisha bana.
Si. Sasa nilisahau kubeba kamba. Unajua ama gunia.
Acha kama unaona gloves. Unafaa tukuwe na gloves.
Gloves si shida. Njini tunamtoa naye hapa juu anatokana kitu ya kwanza. Tulijaribu kumbeba ameshindikana. Sasa
Hebu nimchungulie. Niangalie macho zake.
unamchungulia kila saa, kwani umempenda? Chungulia.
Wewe unajua umeanza mambo za DCI hapa wewe.
No. No, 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 no. Kwanza wewe mwanaume by the way mimi ananibwani bambi. Anibambi by the way, mimi acha tu niseme anibambi. Kusema tu sasa ye kazi yake inakuanga tu ni kusumbuana na mimi, si ndio? Acha akuje ajue. Nitamtesa kwa hii mission hadi atajua.
Sasa nataka kujua ni male ama female. Ngoja.
Si ulishaambiwa she. Mbona unataka kujua bado ni male ama female? Na ulishaambiwa she. She ni male ama ni she male?
Unajua hii kazi ya DCI kuna vitu lazima tuchunguze. Unaona? Sijui kama alinyongwa ama alifanywa nini, was she raped?
Sasa man, hii kitu side moja ni skeleton, side nyingine ni mzuri.
Si ndio hiyo side ya nyama?
Imetokana tokana. Wewe utajua aje alidungwa? Utajua aje kwa side ya skeleton ndio ilipigwa risasi?
Hii kazi nimefanya. Nimefanya, wewe usiwe na wasiwasi. Hii najua.
Sweet Purpose ndio nataka kuona. Nisha kujua.
Sisi tupo. Huyu ni kama alikuwa ameniniwa. Kuna kitu ilikuwa inafanyika hapa.
Hatujui mbona tuliambiwa tumchukue.
Ndio. Juu naona nini moja imekulwa.
Yeye
Nimeona sweet popo. Sasa nimeamini ni mwanamke.
nimekwambia Sweet Purpose tu tunataka kuona, lakini sasa huyu anafaa kutusaidia aje?
Asi unajua I don't know. Na mbona ni mzito like ni kama mawe lori mzima.
Guys, tumejaribu kubeba hii mwili hapa imekataa kutoka. DCI jana alitusaidia ikamshinda. Leo amekataa kuja mission, lakini niko sure atajileta tu. Hiyo naye niko sure ataletwa.
Tajileta.
Atajileta ama ataletwa. Kwa hivyo hata sina stress na yeye. So for now we have to make sure to find how we are going to take this boat. Tumejaribu tangu jana imekataa.
Ama imeshikiliwa.
Hadi mvua ikatupata hapa.
Ama kuna kitu imeshikiliwa na chini, hebu ngoja.
Ni mwili bwana, nini naweza kuwa imeshikilia na chini. Unataka kuguza hadi sianda. Mark respect body.
Si ati wewe Johnte unajua uko na uchungu.
Hey. Mimi leo kichapwa uko peke yako, si mimi.
Nasema na confirm kama kuna kitu imemshikilia chini, Si ndio?
Chini, chini.
Sasa mimi naweza shika
Alafu unaangalia wapi? Haiwezi, huwezi angalia juu. Sawa.
wewe hujui hii kazi nimeifanya naielewa.
Fanya DCI basi, acha ninyamaze.
Hii kazi mimi naielewa.
Haya.
Haina hii contact hivi chini. Na ni kama inakatika katika. Ni kama inakatika. Inaeleka.
Ndio maana nimekwambia tutafute gunia na kamba.
Yeah.
Tusunde huko chini ndio tumuinue naye.
Tumunue.
Vile wale watu wa kitambo wagonjwa walikuwa wanabebwa.
Ama tumunue na hii nguo.
Sasa hii nguo si ndio amekuwa akifunikwa nayo, which imeshikashika mavitu.
Hapa. Shida ni ile ni kama hiyo kunyeshewa na najua kuchoma.
Unaona? Sijui mbona nimesahau. Tulikuwa na kinguo ama kikate na tungefunga na kijiti tuingize hivi tumbebe kama mgonjwa.
Yeah.
Kama mgonjwa na amekufa. May your soul rest in peace, woman.
Kama mgonjwa wewe pia. Hebu fanya hivyo.
Nifanye nini? Oh, sitaki kuingia kwa mashaka zako. Nika uso yake vizuri, hiyo macho inaniangalia.
Hebu fanya hivyo usikie. Hiyo si normal. Hii si kama ile.
Nifanye nini?
Hii si kama ile. Umesikia?
Mark, tutoke hapa bwana.
Ai, wewe unanikanyaga. Hiyo nini imenifinya? Hebu shikilia hapa director kidogo.
Fanye tumbebe tuende.
Na mbona niletwa hapa?
Naona njia hapa, lakini hii njia ni ya kuanguka.
Mimi nasikia hiyo kitu ama nini? Nasikia hiyo kitu.
Nisisikie.
Ai. Hiyo si normal. Hiyo si normal.
Hadi imenikata. Kama inatoa damu. Haya.
Ona. Kuna kitu hapa Johnte. Hii si normal.
Tufanye hivi. Hebu pigia DCI kumwambia akuje bwana, mi hii mchezo mi siwezi. Sasa tufanye yeye ndiyo serikali. Yeye ndiyo hii mwili fingerprints zake zikimwagika hata mblame, yeye ndiyo serikali. Yeye ako na equipment. Sasa sisi tuko na mikono tupu.
Eh.
Hatuna gloves.
Mbona ni nzito hivyo?
Sijui.
Unajua niliambiwa kama mwili iko na uzito fulani haiwezi toka chini, ni either imefungiwa ama yenyewe haiko tayari. Sasa I don't know where this body lies.
Sasa na mbona tuliambiwa tumtoe kama yuko tayari?
Na angetusaidia aje?
Atatusaidia. Mi hata mbona tuliambiwa tutafute yeye? Yeye mwenyewe hata Eri Maria at least alikuwa huyu is not. We messenger.
Yaye.
Messenger.
Hebu jaribu kuinua tena tuone.
Inua bwana. Tutafanyaje bana?
Hii, this is not normal. No lie.
Sasa maji yetu imeisha. Tumemwaga yote hapa. Saa ngapi?
Na ishuka, unaona ishuka hii. Sio imenyeshewa. Eh?
Tufanye hivi. Pigia DCI.
Nimtafute. Sasa shida ni hafai kushika.
Akuje na equipment. Na sikuje hapa na wale watu wake wenye sijui wanasumbua, wajui vitu wanafanya.
Juu lazima akuje na permit. Unaona?
Sasa hizo ni vitu atasaidia kupewa. Unastahili kuabudiwa. Unajua wimbo yenye mtu anaimbianga maiti?
Mimi sijui line busy. Kwani yako tu line busy, line busy.
It shall be well. Si hatukuwa kuimbia maiti. It shall be well.
Kama ni yuwere.
Wake up. Ati kueme.
Yuwere line busy. Hey!
Yuwere ni nini?
Sio ndo wimbo ya maiti yuwere, yuwere, yuwere. Wewe ashiki simu.
Sasa ni wimbo gani bwana?
Pambane ba.
Ekueme yuwere.
Hebu inua.
Beba. 1 2 3 go.
We. Hapana. Hiyo ni tough. Tutafute venye hii kitu itatoka hapa.
Taitwa aje? Nimechoka sasa.
Hii sasa hii ni tough. Hata kuamka. We. We need to do something here.
What the?
Ilikuwa tu mission ya mamwili. Hey.
My children,
Ameanza kuongea.
don't be scared.
Anaongea. Kwani pia yeye anaongea wewe? Unaona? Ai! We msichana. We msichana.
There is a story that you have to know. Something that you didn't know. It happened long time ago.
Where are you talking from? Because it is not from here.
That doesn't matter.
We ni hii naongea.
So enda uangalie usikie.
What matters is what I've brought.
Ni hii.
Enda usikie uangalie.
Haongei. Kwani amenyamaza?
Sio yeye.
Ni yeye.
Sio yeye.
Si mimi nakwambia.
Hata mimi nakwambia. Sauti itokei hapa kaa ile ya Maria.
Amenyamaza. Na anaongea English. You
So this is what happened.
Si nimekwambia sio yeye.
umesikia kwa mdomo yake?
Sio yeye.
Ai. Una.
Huh? Excuse me, who are you? Where are you?
Mark, you were saved by your father,
His father.
by Johnte's father.
Do you know me?
You are supposed to be a sacrifice.
Who are you?
He was killed for you to be saved.
Sio yeye. Si nimekwambia. Excuse us. Excuse me. Who are you? Where are you?
I'm everywhere.
What do you mean by you are omnipresent, omnipotent, omni everywhere?
Why are you?
Let me just finish what I've started. Long time ago, they lived a very big witch.
Big witch.
He wanted to rule all over. And for that to happen, he needed a certain blood type.
Stori za baba Onyango. Alikuwa anapenda stori za jaba mingi.
And that is when you are born.
Who?
Mark. He wanted you for his sacrifice so that he can become someone more powerful than the way he is.
Who?
Someone that you'll soon know.
Who?
His wife is out for revenge. He wants his husband back. He was ought to do sacrifices in order to save her husband and the baby.
Who?
You will soon know. And stop asking questions.
Umetuchanganya. Umesema Mark alizaliwa, sijui nani akaanza kusacrifice. Huyo who ndio nataka kujua. I don't know. I'm not understanding the part of the story, that one.
You will soon know the other person. For now, just know what I'm about to tell you.
Can you please, I beg of you, I pardon you, pardon us from Mark alizaliwa. Mark was born and brought into this world.
Yes.
But I was supposed to be brought in this world. Wewe unachekanga nini? Ama unajua sijui English?
Kwani wewe ulikuwa unafaa kuleta ukufe?
Si nilikuwa nileletwe, nizaliwe.
Siasa sema you were brought into this world.
Oh, to die.
To die. Yes.
Hey.
But Johnte's father saved your life by killing the person who was supposed to kill you.
Umekimbia sana, episodes zimetupita kidogo hapa nyuma. How is Mark supposed to die and how did Mark meet my father and who was killing Mark?
Yeah.
Any witch that drinks blood from Mark's lineage becomes immortal, becomes very powerful.
So even me, I am mortal. Wachanga kucheka sasa mtu ako serious. Unachekanga nini?
Hey.
Kwani nikisema pia mimi niko moto ni mbaya?
Immortal, that's that number one. Number two, wewe. Wewe.
Nimefanya nini?
Sawa.
Yes, madam. You are using concrete English.
It's not concrete. You just didn't like sit in class well. It's not concrete.
So the wife is back for you. She wants to kill you for her husband to drink your blood and come back to life.
Full.
Oh. Are you talking about Mumenyoka? Mukenyoka? Ama alikuwa anaitwa nini?
Yeah. Tall woman.
Are you talking about Tuol woman? Tuliambiwa sijui her husband died and her child sijui died.
Yeah.
Yes.
That's the one. She has killed 4 children. Now she has reached up to you. She wants to kill you. She was told to do 6 sacrifices of children.
And what are you laughing? Johnte, what are you laughing?
She has said children. Are you children?
What are you laughing?
Are you children?
When I'm serious, you laugh.
Are you children?
You know, maybe the lady talking is from United Kingdom. We should be using English. Maybe she don't know Kiswahili.
Me, please forgive me.
Stop laughing.
But it is this boy. You know, he's saying that his children. He's not children.
I'm still young. His body big.
Sawa.
Stop laughing.
He's like that because he was saved before he was killed. That's why he had time to grow.
And am I immortal? Can you stop laughing? Why are you laughing? You know
Hujaelewa.
Mark, you are just a human being.
I will slap you.
Hujaelewa. Acha ninyamaze. Don't use this against him. Please. Please. Acha ninyamaze. Nitakwambia hii tukiwa peke yetu.
So he needs you. He needs your blood in order for his husband to come back to life. It's part of revenge.
Pushika hii Excuse me. I would just need kuja hapa. I would just need clarification of one thing first. You know,
Unanitoroka wewe.
sinaangalia from this point of view.
Unanitoroka. Sasa unaenda kuchukua nini hiyo wewe?
Wacha kwanza nichukue kenye nachukua alafu nikuje niulize swali.
Mambo gani? And you, madam, is I may ask. Now, do you mean my blood it can stay for long? Eh? Like it can stay for, I can live forever because I want to live forever. I have not yet achieved my dreams. Hmm? And I want to live forever so that I can achieve dreams and have children. Can you please elaborate that? Hmm? You know, I'm not good in English, but I will try. Because I was not managed to finish school, but I tried to finish. Now, is that nini?
Sijapata. But let me just ask my question.
Sasa mimi nimeuliza swali.
No,
Hata mimi nilikuwa nauliza swali. Hmm?
I can't understand one thing. I'm not, in fact, I'm not getting anything kusema tu kweli. I'm only getting the part where Mark is to be sacrificed and his children.
My children.
No, like you are a children.
Yeah.
Like you are a child.
Mm-hmm.
And okay, let me hesabu. Can you please just, because kuna place ukifika mbele inatuchanganya kitu. Can you, I'm begging you, please explain slowly slowly so that we can understand. There was a big witch. A man, hapo ndo nimeelewa, si ndio?